Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu huu ni msimu mwingine wa Young Famous African ambao unahusisha mastaa wengi mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali za hapa Afrika, ikiwemo msanii Diamond Platnumz akiendelea kuiwakilisha taifa la Tanzania, lakini pia mastaa wengine wengi wakiendelea kuwakilisha nchi zao. Msimu huu tumeweza kuona kwa ni namna gani msanii Diamond Platnumz alielezea maisha yake halisi, yani ni mchezo au ni maigizo fulani ambayo yanahusisha maisha halisi ya mastaa ambao wapo ndani hii ya Afrika. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz, kuna moja kati ya klipu ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Diamond akiongelea maisha yake ya halisi ambayo aliwahi kuyapitia kipindi ambacho alikuwa akiishi na mrembo mwanadada Wema Sepetu. Ifahamike wazi, Wema Sepetu aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond na walidumu kwa kipindi kirefu, na sababu ambazo zilipelekea wawili hao wakaachana basi ni utovu wa nidhamu ambao Diamond alikuwa akiuonyesha kipindi ambacho Wema Sepetu amemtoa msanii Diamond. Basi baada ya Diamond kuvuma sana na kufahamika, akaamua kuanza sasa kuonyesha tabia yake halisi. Alikuwa akichepuka huku na kule mpaka Wema Sepetu akamfumania na kuamua kuachana naye moja kwa moja, lakini Wema ni sababu ya pekee ya Diamond mpaka hapo alipofikia. Sasa katika hizi video ambazo Diamond Platnumz anazifanya katika klipu za Young Famous African, tumeweza kushuhudia ni kwa namna gani alikuwa akielezea machungu ambayo Wema Sepetu anakuwa anayapitia pale ambapo anaona taarifa zake zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimsema vibaya kuwa hapati mtoto kwa sababu alichezea usichana wake. Sasa msanii Diamond Platnumz ameamua kuongelea ule ukweli ambao anaufahamu, kwani ameishi kwa kipindi kirefu sana na mrembo Wema Sepetu na anamfahamu kwa kina sana. Sasa katika hizi video ambazo Diamond Platnumz alikuwa akimwongelea Wema Sepetu, amedai kuwa mipango ambayo Wema alikuwa ameipanga baada tu ya kumaliza kula maisha au kula ule ujana ambao aliupanga, ndipo apate mtoto. Kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa sasa hivi anatafuta mtoto lakini hapati. Na msanii Diamond Platnumz alidai kuwa kipindi ambacho Wema alikuwa hayupo tayari kupata mtoto au kubeba ujauzito, alikuwa akitoa hizo ujauzito. Na msanii Diamond amekiri kuwa kwa Wema Sepetu, Wema Sepetu aliwahi kutoa mimba yake moja kipindi ambacho walianza naye, kipindi Wema Sepetu amefanikiwa kuvaa taji la Miss Tanzania 2006, ndicho kipindi hicho hicho msanii Diamond Platnumz alifanikiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu. Sasa kwa hicho kipindi Wema Sepetu ndo amehiti kwa kiasi kikubwa, anafahamika na watu wengi. Sasa Diamond Platnumz anadai kuwa alimpatia mimba Wema, lakini Wema Sepetu aliamua kuitoa kwa sababu hakuwa tayari kwa kipindi kile kuweza kupata mtoto, na kwa sasa hivi anahitaji kupata mtoto, lakini imekuwa tofauti na mipango yake, kwani hapo nyuma alikuwa hahitaji mtoto kwa sababu ndio bado alijiona ni binti, lakini pia alihitaji muda mwingi sana wa kuspendi maisha yake ili mradi tu atakapoamua kutulia ndipo apate mtoto. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana. Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anahangaika sana kuweza kupata mtoto lakini imeshindikana mpaka kupelekea hivi juzi baada ya mkutano mkuu wa CCM kukamilika pale Dodoma, aliongea maneno mazito sana ambayo yalisababisha watu wengi wakaumia. Alidai kuwa tayari amekwisha kata tamaa na anaamini hawezi tena kupata mtoto, na hicho kitu tayari ameshakikubali kwenye moyo wake na hakimuumizi hata kidogo, kwa sababu tayari amekubali kwenye moyo wake kuwa hawezi kupata mtoto, na kwa sasa hivi umri wake tayari umekwisha kwenda. Hivyo basi mwanaume yeyote ambaye ataamua kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, anatakiwa kuelewa ukweli kuwa yeye hawezi kabisa kumzalia, kwa sababu kwa sasa hivi ana mahusiano yake na Whozu, lakini mimba mbili tumeshuhudia ambazo Wema Sepetu alizibeba kwa Whozu zimetoka na hajafanikiwa kufikisha umri wa miezi 9 ili mradi ajifungue. Hatujajua ni tatizo gani ambalo linamsumbua Wema Sepetu. Huenda baada ya kutoa mimba nyingi hapo nyuma, kipindi akiwa msichana, basi ni kama vile kizazi chake kimelegea. Lakini kwa pesa ambazo anazo Wema Sepetu sidhani kama ni tatizo dogo. Lingekuwa ni tatizo dogo basi lingeweza kutibika. Huenda Wema Sepetu ana tatizo kubwa ambalo linamsumbua mpaka kupelekea kukosa mtoto. Huenda ni adhabu ambayo anaipata baada tu ya kutoa mimba nyingi hapo nyuma, mpaka leo hii anakuwa na matamanio ya kupata mtoto, lakini ni kitu ambacho kimeendelea kushindikana kwa upande wake. Sasa msanii Diamond Platnumz ameliongelea swala hili kwa uchungu sana, kwani ni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana hapo nyuma, lakini pia ndiyo mwanamke ambaye amemsababisha yeye akaitwa msanii Diamond Platnumz. Hata kama alifanya makosa mengi sana hapo nyuma, adhabu ambayo anaipitia msanii Diamond amedai ni adhabu kubwa sana, na ameeleza waziwazi. Klipu zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, video hizo zikimuonesha msanii Diamond namna ambavyo akimwelezea Fantana ambapo wamecheza kwenye mchezo huo wa Young Famous African kama mpenzi wake, alikuwa akimwelezea namna gani ambavyo anaumia sana akiongelea taarifa za Wema Sepetu kuhusiana na yeye kukosa kupata mtoto. Msanii Diamond ni kama vile anamuhurumia sana Wema Sepetu, kwa sababu tunafahamu kwa mwanamke yeyote ambaye ni mwanamke anatamani sana na yeye kuitwa mama. Ukiangalia watu ambao walikuwa kipindi cha Wema Sepetu kwa sasa hivi wana familia zao. Ukimwangalia mwanadada Jacqueline Wolper, ukimwangalia Aunty Ezekiel, ni watu ambao ni maarufu na wameanza kucheza filamu pamoja na Wema Sepetu, lakini kwa sasa hivi wana familia zao. Na msanii Diamond amedai kuwa kitu ambacho atakifurahi kikitokea ni Wema Sepetu kupata mtoto. Hicho ni kitu ambacho kitamfurahisha sana na atafurahi, kwani ni mwanamke ambaye anampenda na anamkubali sana tangu hapo nyuma. Baada ya kumsaidia kutoka kimziki, basi anatamani sana apate mafanikio makubwa sana katika maisha yake. Baada ya Diamond kumaliza kurekodi hiyo video ambayo imesambaa sana kuhusiana na Wema Sepetu, basi watu wengi sana wameonekana kumpongeza msanii Diamond, kwani ameongea kitu ambacho ni uhalisia kabisa ambacho kimemsababisha Wema mpaka leo hii ashindwe kabisa kupata mtoto. Kumbe aliwahi pia kutoa mimba ya msanii Diamond Platnumz kipindi ambacho alitwaa taji la Miss Tanzania 2006, hakuwa bado tayari kupata mtoto na ndiyo maana akaamua kutoa ujauzito. Hicho ni kitu ambacho kimemuuma sana msanii Diamond mpaka leo hii. Anafikiri angekuwa na mtoto mkubwa sana. Ukifikiria tangu 2007 mpaka leo hii, basi huyo mtoto angekuwa ni mkubwa ambaye amezaa na mwanadada Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline